Vipi kiongozi? Mimi niko sawa, unajua sasa ni kupanga mambo ya hii wiki. Unajua hii wananchi naongoza ni kama watumiangi akili. Imagine kwa constituency yangu nimeitwa harambee 10. Hawa wananchi ni kama wanafikiriaga bunge kuna tumiti huko tunavuna pesa. Na tukiiba sasa tena pesa unaona wanaanza kusema sijui nini. Harambee 10. Na mazishi nimeitwa saa hii ni 15 ama ni huko kwa andũ nĩ marakua mũno. No nĩwamenya, unajua sasa mazishi inakuaga platform nzuri ya kwenda hapo, unajua sasa tena, unajua ni wajinga. Hata unaweza sema kitu ya ujinga na ni kwa mazishi usikie wamecheka. Ni andũ akĩgu biũ. Rĩu rĩ, lakini saa hii harambee wewe lazima unisupport. Ama twende huko. Twende na wewe. Twende tutusi ule, unajua kile kimutu. Wewe sasa nitakupatia nafasi uongee, uanzishe. Alafu sasa mimi nikuje niue. Si ndio? Ebu ngoja, kiongozi, wacha nikupigie, sijui ni akina nani. Yes.
Habari ya mheshimiwa?
Mheshi, vipi?
Kiongozi.
Salimika.
Hujambo? Asante.
Sisi hata ni Mungu tunashukuru kukupata leo kwa ofisi hii. Tumekujaga, tunakuja, tunaambiwa tu hauko, hauko, mheshimiwa hauko.
Next week hayuko, sijui nini.
Mtu mmoja aongee. Hapa ni town. So, ngoja kidogo, hapa ni town.
Mheshimiwa,
Oh, yes, mheshimiwa.
Na sasa lazima mjue hii si wakati ya campaign. Yeah? Wakati ya campaign, mimi ni kiti nilikuwa natafuta.
Yes.
Ndio maana sasa tungeongea na nyinyi hivyo kama maboys. Sawa? Sasa niko kwa
Uko kwa kiti.
Ngoja, niko kwa nini?
Uko kwa kiti.
So lazima muheshimu nini? Kiti. Hata kama mimi hamuniheshimu, lazima muheshimu kiti na ofisi yangu, sawa? First of all, nilisema kama mtu anataka kuja kwa ofisi, unapiga simu, ndio nawaambia mkuje.
Mheshi, tulipiga.
Yes, na kama sikuchukua, niliona hata hiyo mameseji yenyu mingi, ni kumaanisha niko busy because hiyo wakati ya campaign sikuwa na kazi. That's why nilikuwa napatikana kila wakati. Hata tukikaa pale kwa kabe na nyinyi tunakunywa. Saa hii niko na kazi.
Mheshimiwa, ni kutumwa tumetumwa.
Kutumwa ndio, niko na ofisi kwa constituency, munaenda kwa ofisi, hizo message zote munaweka. Chairman wangu ananiletea.
Mheshimiwa,
Ngojeni kidogo na mnyamaze. We, nyamazeni. Hii ni simu naongea na wakubwa hapa. Hello? Give me like 30 minutes, eh? I need to deal with some, kuna watu wametoka hapa, wametoka kwa kijiji. Wameleta nini, wameleta sijui. Wacha, wacha, let me call you. Sasa hawa ni wakubwa nilikuwa nipatane nao. Sasa nyinyi mnaleta mambo ya village inafanya nini town?
Ulikuwa unatupea namba, kwani tulipiga saa ngapi?
Mheshimiwa, hata nakumbuka kwa ile mkutano ya mwisho yenye ulifanya pale center.
Fanya, wacha tuagree, wacha tuagree kitu. Nawakumbuka. Si ndio? Si ati siwakumbuki.
Yes.
Nawapatia dakika ngapi?
5.
Yeah?
5.
Nimewambia sasa niko kwa kiti, si kiti natafuta. Kuna tofauti. Nikitafuta kiti ni nyinyi mlikuwa mnaniongelesha. Okay? Sasa nikiwa kwa kiti ni mimi niwaongeleshe. Tutakubaliana hiyo kwanza?
Wewe ndio mwenyekiti.
Sawa, ni sawa.
Yeah? So, I'm giving you dakika ngapi?
5.
5.
Yeah? Ama niite security wangu mtoke.
Hapana, hakuna haja, hakuna haja.
So make it very fast and I hope it's something useful. Kama ni kitu ya ujinga mjue hamtawahi kuja kwa hiyo ofisi tena, sawa?
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, leo ni siku ya 600. Leo ni mwaka inakaribia kuisha, na kuna vitu mingi sana ulitupromise pale kwa ground, na sasa tukatumwa mpaka na wamama, na representative wa wamama na wa wazee tukuje at least tukuongeleshe sababu sisi.
If it's kama leo ni siku ya 600, it means it's the second year because mwaka ni ya 365 days. So kama hujui hesabu, na ndio maana nilisema mambo ya masomo nitashughulikia, ndio watu kama wewe warudi kwa shule.
Ni confusion ya 6 na 3, pole kwa hiyo.
Mhesh, ulituambia Tutakuwa tunatumia internet free. Na wale mavijana, unakumbuka hiyo meeting ya mavijana?
Yes.
Ni sisi tuliorganize wakakam hapo kambi. Na ukaongea nao ukawaambia sasa net ni free. Ukipata kiti. Mavijana juu wameshinda wakikuja kwa huyu jamaa wanamwambia bundles zake ziko. Wanadhani juu ni yeye amechukua.
Sasa wanatublame sana, wanasema, "Oh, mheshimiwa wenyu ndio nyinyi ndio mlitusukuma tumuvotie nini hizo."
Mwesh, uliambia watu wakienda OC watakuwa wanalipa 50% ya ile yenye wamenini.
Yes.
Oh, 50% ya ile mtu amechajiwa.
Yes.
Mwesh, ulituambia mambo ya
Tareke ngũrĩra ndĩna irimũ ingĩ haha.
Mwesh, wale wa mama uliwaambia ile chama yao utawanunulia zile matent na viti.
Yani
Bado wanangojea. Na hao mama si jokes.
mpaka saa hii.
Sasa hii wamejam.
Wamekasirika sana.
So sasa si tumekuja juu ulituambia hizo vitu hata 100 days hazitaisha.
Na pia watoto wa shule, kuna wale watoto wa shule ulikuwa umesema wakipita utawalipia school fee.
Eh?
Wale watoto watano.
Hao watoto ni wanani? Juu mimi unajua bibi yangu hata hatoki huko.
Ni wale watoto wewe ulisema, unaona ukiwa pale center, kumbuka vizuri mheshimiwa.
Wewe ulisema utawanini?
Lakini unajua nimesema na nikiuliza swali pia unalijibu.
Okay, sawa.
Watoto ni wangu?
Hapana mheshimiwa.
Sawa, endelea.
Mwesh, vijana, kuna mavijana jo uliambia ati utawapea job. Na ukajua ukawaambia utawapanga.
Yes.
Sasa wanashindanga wamerauka kwetu, juu si ndio tulikuwa tunawaita, tulikuwa tunawamobilize.
Yes.
Wanatuuliza jo job zao ziko wapi. Sasa sisi tunataka tu tuambie ndio tuende tuwashow.
Tuende tuwaambie.
At least waache kuona ni kani sisi tunawa block.
Wacha
Ama tumechukua kazi zao tumepea watu wetu.
Yes.
Sasa nilikuwa naongelelea pande ya vijana. Kuna venye tulikuwa tumeagree, wewe mwenyewe ulikuwa umetuambia utapatia vijana pikipiki za bure. Alafu utawapatia pikipiki za kuchajiwa. Sasa unajua vijana wamekuwa wakisema sisi ndio tunatumia vitu zenye wewe ulikuwa upeane. Sasa wameshinda wakilala kwetu.
Wewe wamekuona na pikipiki?
Mheshimiwa,
Ngoja, ngoja, si unasema wanasema ni wewe wamekuona na pikipiki?
kuna kangu nilichikaza nikanunua mheshimiwa.
Nimekuuliza, wacha niwaulize swali. Kwani hiyo constituency ni ya vijana peke yake? Hakuna wazee?
Kuna wamama pia, lakini unajua wazee hawaongei sana.
So unajua mimi sitakangi ku waste time wazee.
Wamama.
Unajua nyinyi nikikuja ku campaign nilikuwa nakaa na nyinyi sana. Eh? Sasa mkafikiria na kuanga idle hata huku town. Sikuangi idle. Unaona? So ninaona mnaniwestia time sababu nataka kujua haja ya hii mkutano ni nini?
Tuwe tuambie venye tutaenda kuambia. Si hatuna nini, wewe tupange tu.
Alafu zile promises zenye ulituwekea huko, zenye ulituambia in 100 days utakuwa umetimiza, hakuna hata moja.
Sawa, wacheni niwaulize kitu.
Yes.
Wewe uko na dem?
Demu niko na yeye.
Wewe uko na dem? Wewe uko na dem?
Ndio, siwezi kosa mheshimiwa.
Eh? Ile siku ukikatia dem, kuna vitu ulimwambia unaweza mfanyia na hujaifanya mpaka wa leo?
Lakini sasa si unajua ni
Ngoja, ngoja, ni swali nimeuliza. Tumesema taratibu. Si mumeongea mambo yenu.
Taratibu.
Sasa simuache Muhesh aongee mambo yake. Kuna vitu umeambia msichana wako hujaifanya?
Ziko.
Kuna vitu ulimwambia? Kuna vitu ulimwambia ndio ingie box?
Mingi sana.
Eh?
Mingi sana.
Na kwani nyinyi mnafikiria nyinyi mademu wa nani? Nyinyi ni mademu wangu.
Mheshimiwa, kuna confusion.
Unaona? Hiyo inaitwa figure of speech.
Oho.
Si ndio?
Oh.
Yeah? Unajua kama mimi ningekuwa nyinyi singechagua mimi.
Ungechagua nani?
Unaona? Pale kulikuwa na majamaa wengi, hata kulikuwa na mama fulani pale. Na alikuwa anawaambia zile vitu za ukweli. Si ndio? Lakini pale nyinyi wa Kenya munapenda uongo kuliko kitu ingine. Munapenda zile vitu wabamba. Sasa mimi nikakaa nikajua, by the way, hapa naweza jisaidia na mafala. Unajua sasa nataka niwaambie ukweli sababu si ati kuna kitu mnaweza do. Nani ako kwa kiti?
Ni wewe mheshimiwa.
Ni wewe mheshimiwa.
Na hakuna kitu mnaweza fanya.
Na si hatujakataa.
Hatujakataa mheshimiwa.
So ndio nawaambia mimi nilikuwa natafuta shughuli yangu.
Tunataka tu tuandola wasee. Juu unajua ni si ulikuwa unatuma.
Lakini hiyo shughuli inawahusu. Lakini juu nyinyi ni wajinga, mnabambangwa na vitu za ufala kuliko zile vitu zinaweza wasaidia. Ndio maana nilikuja na kipi? Nilikuwa nakuja pale, mlikula do yangu ama hamkukula?
Tulikula.
Tulikula.
Eh?
Tulikula.
Hiyo pesa nilikuwa nawapatia ilikuwa ni pesa ya maendeleo. Kwani mimi nilikuwa nimetoa wapi pesa nikuje niwapatie ndio mnichague?
Lakini mheshimiwa, si hiyo Okay.
Tulia.
Lakini si wewe ni generous.
Generosity eh?
Na nyinyi pia mkakuwa generous na kura. Generosity to generosity. Quid pro quo. Inaitwa what for what. Si ndio? Mnapenda vipindi. Nilikuwa nakuja pale mzee, unajua kwanza nashika mic. Mara nyingine hata nimekula mavitu zangu mimi na have fun mbaya. Naona wamama, alilelelelele. Vijana jo mnachizi. Nawaambia wewe unafikiria nikuulize ni wapi naweza fanya hizo vitu nilikuwa nawaambia? Unajua mtumia hamkuwa mnatumia akili. Ni wapi hizo vitu ningejenga? Wewe ni wapi hata nyumba ya kwenyu mshaijenga nyumba na 100 days?
100 days hatujawahi jenga.
Hata 60, hata 30.
Lakini najua ni
So nyinyi nikiwaambia tutafanya hivyo, wewe unasema ati nilikuwa nasema ati watu waende hosi sare. Hosi ni yangu.
Iko kwa
Ngoja.
Ulikuwa unasema Uta change mambo.
Ngoja. Hao Madaktari wana reporting kwa ofisi yangu. Equipment ni mimi nimebuy. Sasa hiyo pesa ya ati ndio mzilipe itatoka wapi?
Sasa tutawaambia nini?
Hao wamama unasema ati niwanunulie hema na tent. Kwani mimi naendanga hiyo chama? Chama ni ya nani?
Ni ya wamama.
Wamama wakikula ile pesa wanakulanga kwa chama, wanaletanga hapa kwa mheshi.
Hapana, mheshimiwa.
Hata mnajua kazi ya mheshi ni nini?
Ni kusaidia watu.
Kuwasaidia. Na yeye anasaidiangwa na nani?
Na serikali yenyewe.
Eh?
Serikali.
Kwani si nyinyi ndio serikali? Si watu ndio serikali? Nani hutoa tax?
Sasa tutafanya aje?
Tunataka tu solution kwa sababu
sisi hatuna mambo mingi.
Sikizeni, umesema ati mimi nipatie vijana kazi. Mimi mwenyewe nilikuja nikatumia pesa ndio nipate kazi. Sasa si vijana mtumie pesa mpate kazi? Kwani mnafikiria kazi utafutwaje? Hiyo ni kwanza nilikuwa naona mathako jo anakuja pale anaimba jo, anafunga duka yake. Ati anakuja, ati juu nitawanunulia mahema na tent, amefunga shop, twende campaign. Badala auze duka yake. Sasa saa hii amesota. Ni mimi mjinga ama ni yeye?
Lakini sasa unajua hiyo ni kutuingiza.
Mnamezea chopper. Unajua chopper ni nini? Ushaipanda ama umeiona tu ikifly?
Sijapata hiyo.
Sasa hata kwanza, first of all, nyinyi Sunday. Na kama hamtaki mniambie, kila mtu thao 10, thao 10. Ile chuo mahali helicopter ina land Sunday, mumobilize watu wa hiyo mtaa. Ni poa wamama, wazee, vijana na watoto waone helicopter. Juu wakiona helicopter wanafunguka akili. Unanielewa? Unajua ni poa uone kitu ina fly juu na ina land. Nyinyi mkikwama kwa maprobox na zile maniso zenyu anga zimetoboka mashimo, unaenda ukiona barabara, mimi natoka na juu. Unanielewa? Na kiongozi hutoka na wapi?
Na juu.
Ushaona kiongozi akitoka chini?
Hatokagi.
Ushaona kiongozi hapo kwenye ametoka kwa shimo ati yeye ni kiongozi? Kiongozi hutoka na juu. So Sunday, kama mnataka maziwa, mumobilize.
Huko kwenye unataka tu mobilize watu, hiyo barabara ya kuingia huko, Ni shamba.
inakaa shamba.
Nani hupitia hiyo barabara?
Si wakulima.
Wakulima na wananchi.
Mimi, si ndio? Wa nini umesema nini?
Wananchi.
Na mnasema ni
wakulima.
Sasa si ni vizuri barabara ikiwa na matope? Kwani sasa mkulima anataka lami alime wapi? Mnatumia akili ama mnatumia nini? Mnatumia akili kama warehouse ya mate ama nini? Unajua yani siwaelewi nini?
Sasa tutawaambia aje?
Eh? Msiwahi kuja kuniwestia time na story kama hizo. Hiyo ni kama ati sasa dem anatokea ati kuuliza, "Uliniambilia hizi vitu, ukaniambia utanibuyia iPhone, utanihamisha, utanibuyia Demio. Alafu venye ukanikula, hizo vitu hazikuonekana." Juu ukishakulwa, hiyo mambo ingine imei. Sasa nyinyi 8th of August ilikuwa ni na mlikuwa watamu mbaya. So fanyeni hivi, Sunday nitawapigia simu. Hiyo kiwanja nataka kwanza mtafute, hata msiende kwa hiyo chuo. Kuna kale kashule kanakuanga na kiwanja iko na dust. Eh? Ndio ikikuja kichi, kichi. Unajua hamjaiona ikiland. Hiyo dust irise. Na wananchi na mashosho wamefurahia. Jamaa wangu wa kamera akipiga picha moja hivi hatari. Eh? Inaonekana yani ni hakuna picha kama hiyo. Kama hamtaki kuwa kwa timu mwende. Na tafadhali niko na mkutano. Sawa. Mpange mambo ya Sunday. Hiyo mambo mnaletea ni ujinga.
Basi ya ni twende, si twende.
Niwaone, niwaone nini?
Tu release.
Eh?
Tu release.
Unaona sasa ujinga?
Acheni niwaonyeshe ujinga. Mimi nilikuwa kwa ofisi nikifanya kazi ndio nipate pesa. Wajinga badala wafanye kazi mahali wanafanyanga kazi, wakaona wakuje kwa ofisi ya mheshimiwa.
Si ndio kazi yetu?
Kazi gani?
Si wewe tunakuwakilisha huko nje.
Mnaniwakilisha, mmechaguliwa na nani?
Si wewe ndio umetuchagua, tunakufanyia mboka huko nje.
Mimi nimechaguliwa na nani?
Wananchi.
Watu tumemobilize.
So nani amechaguliwa hapa?
Ni wewe.
Hebu tokeni kwa ofisi yangu.
Sasa tutafanyaje kazi hivi jo sasa mheshimiwa?
Mheshimiwa, si unajua sisi
Patrick, hebu kuja utoe vijana wako hapo kwa ofisi haraka. Hey. Nyuma na tũmũndũ tũngĩ tũkegue. Ĩĩ nĩtuo twanjĩkagĩra campaign ĩ. Tũtigũkĩte gũkĩnjĩra atĩ andũ nĩmaraiga atĩ nĩndamerĩire. Rĩu nani ndakĩmera kwĩrĩrwo rĩ, nĩwamenya tiguo kũnengerwo. Andũ aya nĩmekwenda nĩtũkũmabundithia siasa. Ĩ, no 27 rĩ, rĩu kwanja tũkameka kerũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwamenya twakĩhũthĩrire protection kidogo. Ĩ, rĩu nĩ gũthiĩ gathiĩte wega. Ĩ, top. Ĩ, nĩtũkwaria. Ĩ, good.